Mawili. Tunaye hapa striker Mwita ambaye pia ni afande wa jeshi la polisi katika kanda hii maalum ya Dar es Salaam, tuweze kuzungumza naye upinzani wake ama wadau wa soka ambao wamekwenda kumenyana siku leo hapa, kiwango chao wamekionaje, lakini pia ugumu ulikuwa katika mchezo huu. Afande, nikupatie kwanza hongera kwa ushindi, lakini pia pole kwa mchezo mgumu sana katika uwanja huu.
Asante sana, tunashukuru sana kwa fursa hii muhimu.
Tunatangazia tuko kwenye pichi, tutoke nje ili tuwapishe wenzetu wanataka kuanza mazoezi.
Tumepata mechi na ndugu zetu ambayo imeturudisha kwenye mahusiano mazuri, ni jambo jema.
Kumbuka ligi inaendelea muda si mrefu, wenye uwanja wanataka kufanya mazoezi. Naomba tutoke kama tunaendelea kusherehekea nje ya uwanja, tutoke nje ya pitch ili tuache utaratibu uwanjani.
Sisi kama jeshi la polisi tunashukuru sana kwa mechi hii, na afande wetu Mlilo ameendelea kutusisitiza kuwa karibu na wananchi kwa sababu hao mainfluencer walivyoandaa mechi hii na kutuomba kucheza nao ilikuwa ni jambo zuri.
Mashabiki wote, my influencer wote, twende kule, twende eneo lile kule, tukutane kwa ajili ya kupanga taratibu zote kule kushoto kabisa.
Tumepata mechi nzuri na tunamshukuru Mungu kwa ushindi wa magoli haya matatu.
Pengine labda mchezo huu kwa namna moja ama nyingine, baada ya kuletewa taarifa za huu mchezo, nyie kama jeshi la polisi mlipokeaje?
Naomba tunaenda kwenye pitch, tusogee, tuache pitch kwa ajili ya wenyeji wetu, ili kesho waje hapa nafasi tena ya kuja kuhudumu mahali hapa.
Sisi kama wachezaji, baada ya viongozi kutupa maelekezo, tuliendelea kufanya mazoezi na hatimaye leo tumekuja tumecheza mechi na tumepata ushindi. Ndani ya jeshi la polisi sisi kama askari tunapopata maelekezo tunafanya kile tunachoelekezwa ili mradi kuja kutimiza. Kama hivi tumemaliza mechi salama, tunamshukuru Mungu.
Kauli mbiu yenu inasema jeshi la polisi jamii, kurejesha amani.
Hapa tutoke kwenye pitch, tuachie pitch jamani, tutoke kwenye pitch, ibaki wazi,
Labda pengine mmejipangaje kwa ajili ya kuendeleza hili jambo ndani ya mikoa yote nchini Tanzania?
tuiache pitch wazi jamani.
Sisi ndani ya jeshi la polisi ipo sera ya michezo.
Tumalizie pale, waandishi mnaendelea na interview, tuache pitch wazi, mambo mengine tufanye huko nje ya pitch.
Hiyo sera ya michezo ndani ya kila mikoa kuna utaratibu, kuna mashindano, unakuta Polisi Jamii Cup huwa yapo kwenye mikoa mbalimbali. Sasa inawezekana afande kaanza kwenye kanda hii ya Dar es Salaam na mikoa mingine itaendelea kufanya, kwa sababu wanapotupa maelekezo kama sisi tumecheza leo mechi utaratibu wa ndani ya jeshi letu ni kwamba michezo ipo ndani ya idara yetu, kwa hiyo huwa tunafanya mara kwa mara.
Okay, labda sasa kumaliza kabisa, jambo hili limekuwa ni endelevu. Sasa mnasema kwamba kila mkoa unakuwa na mashindano kama haya, lakini sasa kwa vijana ambao pengine walikuwa wanahofia kuwa na ukaribu, kwa sababu watu wengine wanakuwa na yule mtazamo wa kwamba polisi labda ni mtu wa kuogopa, ni mtu ambaye anashughulika na majukumu ambayo kidogo vijana wanawatisha. Labda kupitia michezo hii na kupitia mechi ambayo imechezwa leo hapa, ni ujumbe upi ambao mnaotuma kwa vijana kuweka ule ukaribu, upendo na umoja kama ulivyokuwepo awali?
Sisi binafsi kama askari tupo karibu na jamii na ndo tunapofanya kazi. Kwa hiyo tunapokutana hivi tunabadilishana namba, tunakuwa mfahamu fulani, utafahamiana naye, inatujengea picha leo na kesho na kesho kutwa, tunakuwa tunaendelea kuishi kwa amani na upendo.
Bwana, mimi nikutakie majukumu mema na mapumziko mema ya weekend ya leo.
Na nashukuru sana.
Asante sana.